Maji yeye pamoja na kinara wa chama cha kazi Moses Kuria wameshaandikia barua muungano wa Kenya Kwanza na chama cha UDA kulalamikia kile wanachodai kuwa ni ubaguzi katika kampeni za muungano wa Kenya Kwanza, hasatan katika eneo la Kiambu. Tunazungumza na William Kabogo, gavana wa zamani wa kaunti hiyo ya Kiambu na mmoja kati ya vigogo wa chama cha au muungano wa Kenya Kwanza. Na pengine haraka haraka tu ile clip yako ambayo imekuwa ikisambaa takriban wiki nzima sasa, ukisema kwamba William Ruto anataka kudhibiti na kumeza vyama vyote na wewe umekataa kumezwa, ulikuwa unamaanisha nini?
Naam. One, katika coalition tuko vyama kadhaa. Mimi ndio party leader wa chama cha Tujibebe wa Kenya Party. Moses Kuria chama cha Kazi, ANC, Wetangula na chama chake cha Simba na UDA, ikiwa kinara wa chama cha UDA ni Mheshimiwa William Ruto. Lakini wakati tulipiga train ya kwenda Express Kiambu, Kenya Kwanza, tulifika pale na ikawa sasa sio nyimbo ya Kenya Kwanza. Unapata Mheshimiwa Gachagua kwa gari moja na mgombeaji mwenzetu wa Matangi wakiwa katika gari moja, anazungumza maneno ya UDA, anazungumza suti, ili hali sisi tuko katika mrengo wa Kenya Kwanza. Ndipo tukasema mimi na Mheshimiwa Kuria, kwa sababu inaonekana mpango wa Rigathi Gachagua na timu ya UDA ni kueneza sera za UDA, ili hali tuko katika mrengo mmoja.
Lakini
Ndio tukaandika barua na kuuliza viongozi wengine vinara kama sisi, Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Ruto na wengine. Ni jambo la muhimu kuweza kuulizana ni kitu gani kinaendelea, ili tujue ni kama tumewekwa nje, na tunasema kwa nini hii inafanyika Kiambu haikufanyika kule Western, kwa sababu Western mipango ya mikutano huko iliwachiwa Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ndipo tukasema ni mzuri tuandike barua tujue officially.
Umepata majibu?
Bado tunangojea.
Umepata majibu? Ehe. Ikiwa kama majibu hayatatoka, mna mpango gani?
Basi itakuwa yale tumesema katika ile barua ni kama imekubalika. So wanasema wazungu, silence is consent.
Kwa ina maana nyinyi mtachukua hatua gani?
Kuendelea tu na siasa zetu kama vyama, because we have not folded, hatujafunga vyama vyetu, bado viko.
Kuna mpango wote wa kujiunga na miungano mingine, kwa mfano kama Azimio?
Kwa sasa mimi mwenyewe binafsi sijafikiria.
Lakini uwezekano upo.
Wewe ukinijua unajua mimi si kigeugeu. Mimi ni mtu ana msimamo. Na kwa sasa mimi natafuta namna gani naweza pata kiti ya gavana wa Kiambu kupitia chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party.
Wakosoaji wako wanasema kwamba unalia kama mtoto mdogo katika kampeni za siasa.
Sasa wewe umeingia upande wa siasa bwana Salim. Mimi si mtu wa kulia bwana. Mimi si mtu wa kulia.
Niruhusu nimalize swali. Wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni naibu kiongozi wa chama cha UDA, na akija pale katika kampeni anampigia debe mgombea wa UDA. Wewe kiongozi wa chama cha Tujibebe wa Kenya, ukienda pale unajipigia debe na kupigia debe watu wako ambao pengine wanasimama udiwani na
Sasa ina maana gani? Ina maana gani Salim? Kwanza mimi siliangi. Mimi si mtu wa kulia. Wale wakosoaji wa kusema mimi nalia, hiyo si ukweli. Mimi silii wala si mtu wa kulalamika. Mimi nasema kinaga ubaga. Kama tuko katika mrengo moja, si umeona vile umetangaza hapa mambo ya Kajiado. Mheshimiwa Raila amesema huyu Nkadianye ni wa mrengo wa Azimio. Huyu mwingine ambaye ni gavana sahihi Lenku ni upande wa Azimio.
Lenku.
Lakini Wakenya wachague. Hiyo ndio kitu mimi nitarajia tutafanya katika mrengo wetu.
Lakini kama chama cha UDA kwa mfano hakina haki ya kuwapigia wagombea wake wa viti mbalimbali kwa sababu wako katika muungano.
Lakini si lazima, nasema si lazima kama haiwezekani. Sasa ni kusema kwamba sisi hatuna haki ya kusema vile tunavyosema sasa hivi.
Sidhani
Kila mtu abebe haki yake bwana. Demokrasia.
kama kuna barua imeandikwa kwako na UDA kulalamikia kwamba Kabogo anajipigia debe.
Unajua sasa wewe wasema ni kama vile Waswahili husema pilipili usioila ya kuwashiani.
Lakini huo ndio ukweli wa mambo.
Sisi katika mrengo wa Kenya Kwanza mpaka tuwe na orodha ni namna gani tunafanya siasa zetu kama Kenya Kwanza. Kama sio hivyo tuambiane basi haidhuru. Nyinyi nendeni mkafanye sera zenu za UDA, Mimi nikafanya sera zangu za Tujibebe wa Kenya Party, Moses Kuria akafanya siasa zake za chama cha kazi.
Unadhani Unadhani kutokuwa wazi huo mstari wa jinsi gani ya kufanya kampeni ndani ya Kenya Kwanza kwa upande wa vyama tanzu ndio tatizo ambalo linakabili muungano kwa sasa?
Unajua, kama ungeangalia barua yetu inasema kuna mikutano kadhaa imefanywa ndani ya UDA kana kwamba ni mikutano ya muungano wa Kenya Kwanza, lakini ni UDA. Hatuhusishwi sisi. Ni kusema hamtakikani, na ukiona hutakikani unang'oa nanga bana, unahama. So ndio unaendesha shughuli zako. Sasa mimi nimekuwa tangu siku hiyo niko kiwanjani nang'ang'ana na shughuli zangu.
Hapa kidogo kuhama ndio hujatuweka sawa, manake mtu anapohama
Kuhama sio ati kuondoka from place A kwenda place B, ni kuhama na kuondoka, kung'oa nanga tuseme kwa Kiswahili sanifu.
lakini huko ndiko kuhama. Kwa sababu unapoondoka Kawangware kwa mfano, lazima hauwezi kaa hewani,
Unajua Salim, mimi ni mtu mwerevu. Ukinipiga kwa kona nataka kusema nimehama, unataka niseme nimeenda Azimio. Sijaenda Azimio.
Aha. Nadhani hilo ndilo watazamaji wanasubiri hilo.
Tunafurahiana hapo, tunasikizana hapo.
Ehe.
Sijaenda mrengo mwingine.
Ndio.
Kuna mengine ametokezea bana Wajackoyah. Sijakwenda kwa Wajackoyah. Bado mimi ni yule mgombeaji wa kiti ya governor kupitia kwa tikiti ya Tujibebe wa Kenya Party ili tujenge taifa.
Ehe.
Kwa hivyo hizi mvurutano na mambo ya vyama, it is neither here. I avoid out.
Unadhani William, unadhani njia bora zaidi ya kutatua mvutano huu ambao unahatarisha hata ule uthabiti wa Kenya Kwanza, njia gani bora ya kutatua?
Ni kutuambia kiwazi kuwa wamefikiria na wameona sisi hatuna faida yote tumeleta katika mrengo wa Kenya Kwanza, na kutufungulia tuende huru tukafanye shughuli zetu. Lakini sio tukitoka Kiambu tukienda Murang'a tukienda Coast, sisi tuna maana. Madamu mimi nimezunguka Kenya, Mheshimiwa Kuria amezunguka Kenya na Mheshimiwa naibu wa rais, na yeye mwenyewe hajasema.
Nitakuja kwa hilo manake
Unajua akija juzi hapo Kirigiti, he avoided speaking about suti na UDA, lakini akishapatia Gachagua ndiye anaanza line up. Na usiniambie Gachagua is going against his boss. We know these people. Tunawafahamu. Hii ni plan imechorwa. Kwa hivyo afadhali kusema tunawafahamu, tunawaangalia kwa macho.
kuna wale ambao wachambuzi wanasema kwamba Kabogo na Kuria wamehisi kwamba pengine muungano wao umepoteza umaarufu Kiambu na wanatafuta exit route, wanatafuta visababu.
Labda we are done, sell by date. Ile kazi tulitakana tufanye labda tumefanya. We don't know. We are only guessing. Wacha tujibiwe ile barua. Kama hawakujibu haidhuru, ni sawa.
Aya, mpenzi mtazamaji, tunataka tupate mapumziko mafupi, lakini endelea kuuliza maswali yako kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @HonorableKabogo, @NTV Kenya, hashtag ni Kigoda Chako. Tunapumzika kidogo, usiondoke hapo ulipo, mazungumzo yanaendelea.
Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water, for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Panadol Baby and Infant starts to work on fever in just 15 minutes. Trust Panadol Baby and Infant to work on fever fast to bring back their cute smiles.
199, 200. Here it is. The treasure is down there. Well, start digging. Quicker, dig quicker. Here, drink a Red Bull. That's better. Can you see it? How much is there? Hello? Have you found the treasure? Hello? Hello?
Red Bull gives you wings.
What makes Domestos toilet cleaner unstoppable? Domestos does thousands of tests to make sure its thick bleach formula kills all known germs dead, keeping your home clean and safe from germs. Unstoppable Domestos kills all known germs dead.
NTV.
Turning on your world.
Karibu tena mtazamaji kwenye Kigoda Chako, sehemu yetu ya pili na ya mwisho. William Kabogo tunaendelea kuzungumza naye, gavana wa zamani wa kaunti ya Kiambu na ambaye vile vile anaendelea kutafuta nafasi hiyo tena kwa kipindi cha kingine kimoja na cha mwisho kwa mujibu wa katiba kupitia chama cha Tujibebe wa Kenya ambacho yeye ndiye kinara wa chama hicho.
Naam.
Mheshimiwa, kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na siasa za mlimani tangu mlipoanza, ilikuwa inaonekana kwamba mrengo wenu wa Kenya Kwanza umeshika kasi sana. Kuna wasiwasi kwamba mnapoteza mashiko.
Unajua siasa, Salim, wiki moja katika siasa ni kama miaka 10. Mabadiliko inaonekana inaendelea.
Kwa ni kweli kwamba Kenya Kwanza mmepoteza?
Unajua mbeleni farasi walikuwa wawili. Saa hii huwezi zungumza mambo ya farasi wawili. Kuna farasi watatu wametokezea. Na ukienda unajua kama leo nimekaa nikitafuta kura upande wa Kiambu, na ndipo anasema hapa kuna watu watampigia Mheshimiwa Raila kura, wako, they have always been there, na ningependa wanipigie kura. Kuna wengi watampigia Mheshimiwa William Ruto kura, ningependa wanipigie kura. Kuna wengi watapigia Mheshimiwa Wajackoyah kura. Ukitaja hivyo unasikia kitu kingine haieleweki. Haieleweki. Siwezi kukwambia ni nini inaendelea, lakini if you turn a blind eye kwa mambo kama hayo, basi wewe si mtu anaelewa siasa.
Manake pengine swali langu nilibadilishe kidogo kwamba Kenya Kwanza imepoteza umaarufu kutokana na kuchaguliwa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila. Ni kweli hili?
Kiasi fulani, kiasi fulani, si kusema ati percentage kubwa. Kwa kisia kwangu ni kama 3-4%. Lakini pia kuchaguliwa kwa Gachagua kama naibu wa William Ruto kumleta shida kiasi fulani, na ni kitu usiposema wewe utakuwa husemi ukweli.
Na kuna wale wanahisi kwamba
Lakini watu wengi sisi hutaka kunyamaza kwa sababu hutaki iwe ni wewe ulitoka na maneno, but it is there out there. Ukisoma katika mitandao utaona.
kuna wale wanasema kwamba bifu yako na Gachagua ni kwa sababu wewe pia ulikuwa unataka kuwa mgombea mwenza na hukuchaguliwa.
Mimi sikuwa nataka, nimekwambia Salim, uvumi, mambo ya kusikiza uvumi wa kisiasa huwa mimi sina haja nayo. Nilikuwa sina haja, si kusema nagombea. Ukiona siku Mheshimiwa William Ruto alitaja Gachagua, mimi sikuwa mmoja wa wale waligombea na wala hakuniuliza. Siku tumezungumza naye maneno ya deputy, ambia you would make a good one. Na mimi nikamwambia sure, yes, lakini sikufuatizia. Mimi ni mtu naelewa siasa zangu, naelewa wapi nataka kwenda, lakini kusema ukweli, those two issues have an effect. Moja ni ya Martha Karua, moja ni ya Gachagua, na hii nyingine ya Wajackoyah.
Sasa
Things are not the same.
kwa hiyo kwa mahesabu yako na kama kiongozi wa muda mrefu, mtu mwenye uzoefu mkubwa katika siasa za Mlima Kenya, unahisi kwamba kama hali itaendelea hivi unavyoitaja,
Huenda tukapiga round 2, huenda ukifanya mahesabu vizuri, huenda tukapiga round 2.
pengine
Inawezekana.
Kenya Kwanza inaweza ikapoteza asilimia hadi ngapi mlimani?
Unajua ukipata 49 of the percentage ambayo imewekwa tayari round 1 imepita. Mimi ningependa kufikiria kama mimi ningekuwa kinara wa Kenya Kwanza ama Azimio ama tuseme Wajackoyah, ni kuplan all the way round 1, and if round 2, what happens, who goes to round 2, number 1 au number 2. Pia it is important to tell Kenyans kwamba kuna threat kubwa ya devolution, because wakati unasikia masuti zikitajwa ni kusema gavana awe tuseme kwa mfano ni wa Azimio, MCs wote ni wa Azimio. Na unajua chapter 2 article 6 inasema namna ya how distinct governments, serikali za Kenya ni 48.
Ndio, 48 pamoja.
Distinct ni kusema ni tofauti, they are not the same, they are interdependent. Tunaelewana?
Kwa hiyo unahisi kwamba haya mambo ya suti yanaweza
Yakichaguliwa tuseme kwa mfano the lineup entirely ni Azimio ama UDA, there is another center of power and command ambaye itakuwa Ikishurutisha kaunti kufanya mambo fulani. Kwa mfano, nendeni mpitishe hii, tutafanya kama upande wa mrengo wetu kama Azimio au Kenya Kwanza.
Sawa,
Ukikosa kufanya na wewe ni governor, itakuwaje na wewe kinara wa chama chako?
tuna muda mchache sana. Pengine
You understand the danger I'm talking about here? Na ni muhimu wa Kenya kufikiria.
nakupata barabara. Sasa pengine tukiacha kidogo kando hayo ya siasa za mlimani, tuje katika siasa za kitaifa.
Naam.
IEBC imetoa ripoti kamili ya ule ukaguzi wa sajili ya wapiga kura, na umesikia idadi ya wapiga kura sasa ni zaidi ya milioni 22.1. Pamoja na hayo, hadi kufikia sasa kama mgombea kwanza ugavana na vile vile lakini
Big question. Big question, Salim. Big question. Wamesema wameondoa watu walikuwa transferred. What evidence do they have? Who transferred them? Nani alitransfer watu in the beginning? What game is it they're playing? You understand? They need to come out clear and say, for example, watu waliondolewa kutolewa kwa stesheni zao wakapelekwa stesheni zingine. What may have caused that?
Tulizungumza juzi na hapa na CEO wa IEBC Bwana Marjana, akaahidi kwamba kuna uchunguzi wa ndani unaendelea na wale watakaopatwa na hatia watachukuliwa hatua za kisheria.
You understand? Lakini announcement imefanywa leo, haijasema matokeo ya uchunguzi.
Tusubiri huo announcement iliyofanywa leo ni kutokana na ukaguzi wa sajili.
Pili, there are certain things zilikuwa zifanyike within certain times, kama team kit, inspection of kit na kufanya sijui mahali ofisi zilikuwa godowns na nini. All those things were not announced. And this same commission,
Kwa hiyo unachosema maanake umeruka swali langu, nilikuwa nakuuliza hujaridhishwa kabisa na maandalizi ya uchaguzi kufikia sasa.
tusikizane Salim, hii commission, sijaruka, nasema watuambie zaidi, wafafanue zaidi ili tuelewe. These tricks of this commission sisi tunazijua. You believe and understand kuwa 2017, 3 days before election, huyu chairman alisema kulingana na maoni yake hawana uwezo wa kusema wanaweza fanya uchaguzi that will be seen to be free, fair.
Kwa hiyo unahisi kwamba hayo ndio mazingira kwa sasa?
Unakumbuka? Unakumbuka?
Kwa hiyo unadhani hayo ndio mazingira kwa sasa?
3 days. I want you to answer. 3 days. Unakumbuka sijui? But 3 days later akasema sasa tuko tayari na tuko sawa. Is it the same problems we are facing? Wafafanue kwa Wakenya ili Wakenya wawe wakielewa.
Amekusikia tu.
Kama sasa umenitoa St. George's Primary, umenipeleka Kisauni. How and why?
Hayo ni majibu bila shaka ambayo tutakuwa tunafuatilia na bila shaka wanakusikia, manake Chebukati huwa anaangalia kipindi hiki.
Naam.
Na mwisho kabisa, pengine siasa za fujo za jana Jacaranda, kwa sekunde 30, siasa za fujo.
Very unfortunate. Very unfortunate. This time and age hatufai kuwa na vitu kama hizo. Lakini sisi, watu wa siasa, politicians, not leaders. Leaders don't do those things. Politicians, sisi ndio shida, sio Wakenya. Wakati umechukua basi umejaza vijana na miti ya majembe, ni ya nini miti ya majembe? Wale walijeruhiwa na mawe na silaha, unabeba za nini?
Unaamini kinara wa ODM alihusika, kinara wa Azimio, manake William Ruto amemtuhumu.
Mimi sijasema hivyo, siwezi kusema ni Raila kwa sababu sijui. Sometimes sasa sisi wenyewe watu ya siasa unaweza enda ukafanya mambo ya aina hiyo ili upate sympathy.
Sympathy. Kwa
So I cannot say for sure inaweza kuwa mimi sijasema.
unachosema ni kwamba Ruto alifanya hivyo ili kupata sympathy.
Unajua, I'm only telling you options. I have no proof to say it is William Ruto. Neither do I have proof, but it is unnecessary.
Asante. Asante.
Haifai kufanyika katika Kenya ya leo.
Muda wetu umekwisha Kabogo.
Mbona usimwache mwenzako waombe kura kwa amani, kwa sera, tuuze sera and we shake hands like it happens dunia yote.
Asante.
Lakini ndani yetu sisi wenyewe ndio shida.
Kabogo, muda wetu umekwisha. Tungependa kuendelea na mazungumzo hayo, lakini kama alivyosema mpenzi mtazamaji, hapana haja. Wagombea wakiwa kule nje, uzeni sera, msiuze fujo. Kenya ni yetu sote. Hata baada ya uchaguzi mkuu tutakuwa na Kenya ambayo lazima sote tutoshee katika taifa hilo. Mimi ni Salim Swaleh, na kwa niaba ya wale wote ambao walishiriki kuandaa taarifa za NTV jioni pamoja na sehemu hii ya Kigoda Chako, na kushukuru sana, shukrani za dhati. Asante sana Mheshimiwa Kabogo kufika na kufanikisha mjadala wetu.
Naam, shukran, lakini muda mfupi sana.
Tutajitahidi wakati mwingine muda utakuwa mwingi zaidi.
Naam, naam.
Kutoka kwangu sina la ziada. Jumatatu ijayo panapo majaliwa ni mazungumzo mengine na mgeni mwingine. Mimi ni Salim Swaleh, alamsiki.
Is NTV.
This is where you're throwing money down the drain.
How?
On these cleaning products.
Impossible!
Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products.
And great savings too.